Kuniandikia visa za China, za Hong Kong, za Canada, za Marekani, na amekuja hapa anasema nyundo ya Bwana lazima nikushike mkono. Piga makofi mengi wewe.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kunipa hii nafasi. Siku mtumishi ananipigia simu ananiambia niwe mgeni rasmi. Kiukweli mgeni rasmi sijawahi kukutana na hichi kitu. Akaniambia njoo tu. Kiukweli ndo mara yangu ya kwanza.
Hebu sema share.
Haleluya. Tumpigie Mungu wetu makofi tena. Wangapi wanaamini kuwa wao ni dhahabu?
Katika uweza na nguvu zake. Simama, simama na Bwana, wewe pigana, pigana shetani, mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kwa jina lako sisi juu ya damu na nyama, nchi ya falme mamlaka katika ulimwengu wa roho, tutashinda vita.
Hujamchapia Bwana makofi. Shangilia nyumbani mwa Bwana.
Piga makofi yako kwa ajili ya Bwana. Twende, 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 twende. Sasa kwaya imeshaimba. Haleluya! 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 Naleta chombo changu hapa sasa. Mkono wako namna hii. Wenye vigelegele tayari wapige vigelegele vyao. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana MC.
Mtumishi umekuja vibaya. Anasemaje neno MC? Sisi ni watumishi. Haleluya. Pigeni makofi mtumishi wa Mungu. Wangapi wanapenda aimbe? Hebu mtumishi imba kidogo wakusikie kama ni wewe.
Ainuliwe Mungu wangu juu. Hapa nilipo mimi. Mtumishi wa Mungu. Mimi nisikuite kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, sawa?
Naam.
Lakini sasa hivi Mungu amekusimamisha, umekuwa na kofia zaidi ya moja.
Nimekuwa MC.
Umekuwa na kofia zaidi ya moja.
Haleluya.
Hivi MC maana yake nini?
MC ni mshika kipaza sauti.
Mshika kipaza sauti.
Muongozaji, muongozaji.
Yaani wewe ni zaidi ya MC.
Haleluya!
Muongoza ibada. Amen.
Piga makofi kwa ajili yako.
Jamani, piga makofi muongoza ibada. Mimi kwanza nikupongeze sana.
Haleluya. Amen.
Nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Amen.
Na ninaamini kabisa kwamba Mungu amekusimamisha na kukuweka hapa kwa makusudi.
Amen. Amina.
Mwongoza ibada na mtumishi wa Mungu.
Naam.
Umeona kwaya walivyopendeza.
Nimepaona.
Bila shaka una experience kubwa sana.
Kabisa.
Mimi nimemuinua Mungu sana kwa ajili yao.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao wamekuja Kwa ajili ya kusapoti, kwa ajili ya kumgusa Mungu kupitia watumishi wa Mungu hawa.
Amen.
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 Jiandae kwamba unaposapoti kazi ya Mungu na Mungu anaangalia ile sadaka yako anakubariki. Tumezungumza kwa habari ya madhabahu mbili, ya giza na ya Mungu. Hizi zote za madhabahu zinahitaji sadaka 5,000 tu. Na yule Mungu ambaye amenipa video production, mimi sijaenda shule, lakini nimejua sasa hivi najua Kiingereza, nina edit, nina kampuni, nina studio. Huwezi ukamgusa Mungu akakuacha kama ulivyo. Nitamuomba Mungu na nitaendelea kuomba kwa wale ambao wanasema ninaungana pamoja na wewe Mwasabwite, nitengeneze connection katika hiki tu kitu kidogo 5,000 tano. Unasema nina 5,000 naungana pamoja na wewe Mwasabwite. MC na mtumishi wa Mungu zaidi ya MC wewe. 5,000 hii na wewe 5,000. Mungu akubariki sana. Mungu namrudishia change. Mungu akubariki sana. Sijajua unahitaji nini kwenye maisha yako. Na ninatamka nikiwa kwenye madhabahu hii, Mungu akakutendea sawa sawa na jinsi unavyotaka.
Hallelujah.
Kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Paka mafuta hapa ameanza na 5,000. Nani mwingine anasema anajiconnect na mimi na 5,000? Ndio tunaanza hivi. Unajua kuna vitu vingine tunaanzaga kawaida kawaida, lakini ndio tunaenda ndio tunateka baraka hivi. Mwenye 5,000. Nyosha tu mkono, Mungu anakuona. Amina. Mungu akubariki sana. Tafika. Nani mshika nani? Kuna 5,000 hapo tunataka change. Mwingine nani? Kuna mwingine anasema, mwingine yule pale. Mungu akubariki sana. Mungu akakubariki akakufungulia biashara.
Hebu punga mkono wako namna hii. Lakini mnajua leo tumekuja kufanya nini? Haleluya!
Amina.
Tumekuja kuwasapoti wanakwaya wetu.
Yes.
Haleluya!
Wapi vigelegele kusudi la Mungu bwana? Namna hiyo. Wamama mnaniangusha. Weka makofi hapa juu na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele sijasikia.
Hivi ni nani angejua Yusufu atakuwa ni waziri akiwa kule utumwani? Hivi ni nani angejua Daudi atakuwa mfalme asingeweza kupita Paulo na ndugu yake Sila walisimama hawakurudi nyuma, walimuomba Mungu ndani ya gereza, akashuka akawaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama hawakurudi nyuma, walipotupwa ndani ya moto. Hivi ni nani angejua Danieli atakuwa ni waziri, asingeweza kutupwa ndani ya simba, akacheza na wale simba.
Damu ya thamani alitufia Yesu pale msalabani, tumeokolewa kwa damu ya thamani alitufia Yesu pale msalabani, akafuta dhambi zetu, tuko huru, tunatembea leo hii kwenye nuru. Akafuta dhambi zetu, tuko huru,
Tunatembea leo hii kwenye nuru.
Tumeokolewa kwa damu ya thamani alitufia Yesu pale. Nani huyo tena? Tumeokolewa kwa gata tu, gata tu, nilimwambia
Tufia Yesu pale msalabani, tumeokolewa kwa damu ya thamani, alitufia Yesu pale msalabani, akafuta dhambi zote, tuko huru, tunatembea leo hii kwenye nuru, akafuta dhambi zote, niko tunatembea leo hii kwenye nuru.
Sijasikia watu. We. Aha. Twende sasa. Laana bye bye. Tunaringa leo. Sukuma sauti juu. Tunaimba shetani bye. Shetani bye bye. Laana bye bye. Tunaringa, tunaimba wote. Shetani bye bye. Laana bye bye. Magonjwa bye bye. Tunaringa leo. Kwa kupigwa kwake tumepona pona. Mateso yamekoma koma. Laana zimekoma koma. Koma kabisa zimekoma.
Shetani mwenyewe naye
Amekoma, mawakala wake wote wamepiga hewa, wamepata bola pole Twende namna hii sasa.
bola.
Wote. Wamekoma na wani Jesus inasoma, wamepata bola.
Wamekoma kabisa, wamekoma.
Pia twende hatukamatiki, ni mwendo wa spidi, tunatembea hakuna wa kutuzidi,
Shida ziki hazitushiki,
Kimwona Yesu na anatupa riziki.
Mchana na usiku, kila tunapotembea huku na huku, na tunafunga kwa maombi tumwabudu, kila siku dua zetu anazijibu.
Fanya hivi.
Shetani bye bye, magonjwa bye bye, laana bye bye,
Shetani bye bye, magonjwa bye bye, tunaringa. Sijasikia wote sasa. Shetani bye bye, naona bye bye, magonjwa bye bye, tunaringa leo.
shetani bye bye, laana bye bye, magonjwa bye bye, mimi niko shetani bye bye, laana bye bye, magonjwa bye bye,
Kwa kupigwa kwake tumepona. Sijasikia. Laana bye bye, tunaringa leo.
mimi niko
Kwa kupigwa kwake tumepona pona, mateso yamekoma koma, laana zimekoma koma koma kabisa zimekoma.
Asante, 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 asante sana studio.
MC. We. We.
Jamani, mnaonaje hawa warembo?
Hallelujah.
Lakini kuna majimbo hayajagombaniwa hapa. Hivi vijana, majimbo haya mengine yako nini?
Empty.
Sema wazi. Lakini kuna mengine kadhaa, kwa sababu si ndio baba yao, yameshagombewa. Kwa hiyo usitume nini?
Okay.
Haleluya!
Amen.
Basi kwa heshima na taazima niombe sasa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote wasimame sasa. Mgeni rasmi siku ya leo ni dada yetu mtumishi wa Mungu, mwalimu wa somo la uchumi Witness Stima, pamoja na mtumishi wa Mungu mwalimu Gosbert wasimame na watumishi wa Mungu wote, Pastor Daudi, wote tusonge hapa na watumishi wa Mungu. Niombe kanisa zima tusimame, alafu tuache picha nafasi kidogo kwa ajili ya picha na kwa ajili ya Gospel Vibe ambao wanaruka live kutoka kwenye channel zao za Gospel Vibe, lakini pia LEPARAKO TV na yenyewe inakuwa inarusha. Kwa hiyo niombe sasa kanisa zima, kama umekuja kwa ajili ya tukio hili, ninaomba kanisa zima tuinue mikono yetu juu kabisa. Wakati anakata mkasi tutasikilia kwanza, wakati anapitisha mkasi box katika duka itasikia makofi mengi na vigeregere na watu wote tukishangilia, kwa sababu flash hii inakwenda kuzindua rasmi.
Hallelujah.
Nitahesabu Kichina, ukisikia tatu ni hong hii. Ukisikia tu hong hii maana yake tunakwenda kuzindua. Kwa hiyo ukisikia moja ni hey, namba mbili
Amina.
Namba 3 hoi. Studio unakata damu. Makofi mengi na vigelegele.
piga
Mgeni rasmi anainua namna hiyo. Boksi la kwanza.
Asante sana, asante sana. Flash la kwanza limefunguliwa na hiyo ni flash maalum ya mgeni rasmi.
Hallelujah.
Kabla hajaishika, yeka tu huko ndani, itakuja kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu ili ibarikiwe. Nyimbo hii itakapoimbwa mitaani iponye maisha ya wengi.
Amina.
Namba mbili, tunakwenda kufungua boksi ambalo limebeba flash na kila aliyekuja hapa.
Amen.
Kila aliyekuja hapa atachukua flash siku ya leo.
Amina.
Amen.
Na flash hii ukailize huko mtaani, kupitia flash hizi watu wakombolewe, watu
Amina.
Amen.
waokolewe,
Watu waponywe, watu wafunguliwe.
Amen. Amen. Amen.
Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Sasa wakati mgeni rasmi kabla Wakati huo ninahesabu sasa, hii nitahesabu Kimasai, maana mimi ni Masai. Wamasai oye, Wamasai wako hapa? Wamasai punga mkono namna hii.
Wapi?
Huyu ni rafiki yangu pia, lakini alivyoona nimepost kwenye mitandao akasema, mtumishi wa Mungu nitakuja, lakini usimuone hivi, huyu ni wakili msomi. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amina, amina.
Yes.
Unaweza ukaona ni kijana, lakini zile ishurishu, migogoro migumu yeye anaifagia. Hebu sema anaifagia.
Naifagia.
Naomba mpelekee maiki pale atuambie
Naifagia.
Hallelujah.
anachukua flash moja kwa shilingi ngapi, mtumishi wa Bwana, alafu atakabidhiwa na mgeni rasmi kwa heshima na taazima, ataenda kusikiliza nyumbani kwake na familia yake na watoto wake.
Hallelujah.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake.
Amen.
Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu, wakili msomi, uweze kusema neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kama umekuja kwa ajili ya uzinduzi, simama, simama, simama. Simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Na wakati huo, karibu mtumishi wa Mungu kwa
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, mfalme amani, Mungu mwenye uweza na nguvu, imekupendeza tena katika ratiba ya mbinguni ya kwamba nyimbo hizi zisikike katika dunia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kama uko ambaye pia unatamani kujiconnect sasa, kabla hatujamleta mgeni rasmi pamoja na watumishi, umekuja kwa familia, umekuja marafiki, sogea tu mbele kwa ajili ya kusema kile ambacho unasikia kusema kwa ajili ya kukabidhiwa flashi na mgeni rasmi pamoja na watumishi wa Mungu. Kama huko tunakupa nafasi hii, unaweza ukasema kile ambacho utatunga nacho mkono. Usiogope kiasi chochote kile ambacho unasikia msukumo ndani. Uwe ni mwana upendo, uwe ni mtumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, wakati huu ni wa kwako. Ukaribie, ukaribie ili tuweze kuona tunatenda baraka za Mungu. Kama huko nikuone unakimbia mbele katika jina la Yesu. Studio, kama nipigie kwanza. Wakati kwaya wanaimba hapa, kuna wengine wanasikia kuja. Sukuma, sukuma juu.
Mwambie tena. Mwambie tena. Songa mbele, inua imani yako. Sijasikia. Songa mbele, inua imani yako. Kwani wenye imani ndio wanamuona Bwana. Kwani wenye imani ndio wanamuona Bwana. Wewe. Wapi makofi na vigelegele we? Huyo ni nani? Twende. Sijaona kwaya hapo.
Makofi na vigelegele kwa
Yeye ndiye anatusaidia kucoordinate hasa watu wa huku. Kwa hiyo anisaidie kusema kitu gani ambacho huduma yetu inaweza ikafanya.
Makofi mengi na vigelegele.
Hey.
Kwa ajili ya coordinator. Hebu sema coordinator.
Yeah. Coordinator.
Coordinator.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama mratibu wa Kingdom Voice hili kwamba sisi tutatoa shilingi 200,000.
Makofi mengi na vigelegele.
Makofi.
Hiyo ni kwa ajili ya kanisa lake, taasisi bado Kingdom Voice.
Hallelujah.
Makofi mengi na vigelegele kwa Piga makofi mengi na vigelegele.
Bwana asifiwe.
Karibuni Yerusalemu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimefurahi sana kwa mtumishi wa Mungu Abednego. Unajua Masai ukikuta ameokoka na ameamua kumtumikia Mungu, hebu sema share. Wale waliokuwa nyuma kimaneno, kimawazo, na ya kwamba ni watu walio nyuma, lakini sasa wako mbele kiinjili na kiupako.
Piga Yesu makofi.
Hey. Wakati tulipofanya maombi kwa ajili ya mashimo ya Mererani pamoja na mashimo ya Ruby kule Longido, ilikuwa ni maruerue katika nchi ya Tanzania. Lakini tunavyoongea, Laizer ametangazwa na BBC ni bilionea.
Makofi mengi kwa ajili ya Laizer.
Na kijana wangu katika kanisa langu kule Mondarara kupitia Ruby naye ni bilionea.
Naye ni
Wanaobeba mawe ya moto kwenye midomo yao, wanapoachilia mziki, mawe ya moto yanashuka juu ya vichwa vya ibilisi, wanawaachia watu wa Mungu, wanakuwa huru, wanafunguliwa na wanabarikiwa.
Amen.
Mungu awabariki sana. Karibuni Yerusalemu. Na sisi tunachangia kama Yerusalemu 100,000.
Piga makofi kwa Yerusalemu.
Amen.
Makofi haya hayatoshi.
Kwa Yerusalemu shilingi 100,000.
Hapo kwenye kikapu pia tutie vitu vizito.
Ile aliyeshika kikapu, ngoja peleka pale kikapu, peleka kikapu.
Amen.
Studio shikilia. Tunatia
Tutie pia 20,000 huko kwenye kikapu.
20,000.
Hallelujah.
Makofi mengi na vigelegele kwako.
Piga kwa ajili ya baba. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Mungu abariki.
Makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Liza, hebu sema Liza.
Liza.
Sema tu
Liza.
Liza.
Kuna mtu amekuja hapa hata afungue mdomo. Ndugu yangu, umekula nini? Au umekula mayai ya juzi?
Sema Liza.
Liza.
Mpelelezi wa Yesu.
Pelelezi wa Yesu.
Wapelelezi wa Yesu. Hapa niko naangalia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Lazima shetani apigwe, lazima aibishwe kwa jina la Yesu.
Ukiona
Nitatamka maneno mawili.
Amen.
Neno la kwanza nitakalotamka, Baba, mimi nina mziki mkubwa sana.
Kubwa sana.
Hallelujah.
Nataka tuweke mkutano hapa, tuvune roho zingine.
Hallelujah.
Hizi roho unazoziona hapa, hizi roho unazoziona hapa zimeokolewa, ziko ndani ya safina, lakini ziko roho zingine kule, lazima zivunwe, ziingie ndani ya safina.
Njoo, njoo, njoo. Njoo mzee, njoo mzee.
Sasa huyu mzee anataka unasemaje? Hebu tumsikie anasemaje?
Mimi nimesema waha wote mbinguni.
Ita wa wenzako wanaenda mbinguni, waite hapa.
Waha wenzangu wote njooni tunaenda mbinguni. Waha wenzangu hawa Hawa hapa.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hawa?
Potelea mbali. Potelea mbali.
Itie wao.
Potelea mbali.
Ita wako wapi?
Wote mbinguni. Weka humo.
Waha wote.
Weka humo. Njoo hapa.
Shikilia. Kwani wao wameisha?
Waha wenzangu.
Naomba
Kwa heshima na taadhima akabidhiwe flash na mgeni rasmi. Kwa heshima. Anamalizia. Anataka kuongeza jingine. Kuna mkutano utafanyika wa mtumishi wa Mungu,
balozi wa Yesu anauleta hapa.
Na anaomba ataarifiwe
ili aweze kufanya kitu. Wewe makofi wanaijua kuteka, wanaijua kuteka baraka za Mungu. Mama yako.
Sijui kama kuna watu studio, shikilia. Ninaomba kwa heshima kupitia madhabahu hii, chochote atakachokitoa
kikajibu maombi yake yote aliyoyaomba, na sisi tunatamka kwa jina la Yesu, na watumishi wa Mungu wanaunganisha nguvu, majibu yake yakajibiwe
kwa jina la Yesu.
Apokee majibu yake. Amen.
Asante sana Paulina, unakabidhiwa flash yako na mgeni rasmi. Makofi mengi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Anamwambia asante sana.
Ona anavyopiga, anawaambia hongera wanangu. Katika Bwana, katika uwezo laki moja. Asante sana.
Basi kwa heshima studio shikilia.
Wewe. Moja, mbili.
Zimetimia. Asante sana. Masai amesema auze hiyo, shikilia studio. Studio. Studio shikilia. Niombe sasa, mama anakuja, Mama Neema. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Mama Neema.
Hallelujah.
Piga makofi, sema tena mama, mama.
Hey. Mama.
Piga makofi wakati anakuja. Karibu mpaka hapa Mama Neema, ili uweze kupata kuruka hewani moja kwa moja.
Hey.
Ile maiki yangu iko wapi? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nitajiambatanisha madhabahu, nitatoa 100,000.
100,000 kwa mama Neema. Mungu akubariki.
Ninaomba ukakabidhiwa flash yako na mgeni rasmi hapo. Mungu akubariki Mama Neema, ukastawi. Si ungepigia Yesu makofi mengi. Kabla hatujamaliza tutamleta mgeni rasmi naye aseme kama wako ambao yasema. Piga Yesu makofi kwa ajili ya mzee. Hebu sema mzee.
Mzee.
Sema tena mzee.
Mzee.
Huyu ni mzee wa Wellspring na yeye yuko hapa. Nimekuja kumwakilisha Pastor Jedon Tade Chapa. Karibu mzee, useme.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Alex Mpanga, tuko pale Oil Spring Kinzudi hapo, kwa niaba ya pastor na kanisa la Oil Spring, kwa sababu hayupo, yupo kisafari zaidi, kaenda nje ya nchi kwa ajili ya huduma.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tumepata fursa ya kufika, japokuwa nimefika peke yangu kulingana na majukumu mbalimbali. Basi bila kupoteza muda, tunaahidi 50,000
50,000.
na cash tutatoa 10,000.
Kesho 10,000. Piga makofi kwa ajili ya mzee. Piga makofi kwa ajili ya mzee. Mungu akubariki.
Pia 10,000 yako na uende kwa mgeni rasmi uweze kukabidhiwa flash yako na uweze kwenda kumpigia Yesu makofi. Makofi mengi. Edison aseme kitu. Makofi na vigelegele kwa Edison Masakwite aseme kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, safari yangu sasa hivi nimesimama kama director, nimesimama kama producer, kama beatmaker. Kuna dogo mmoja ambaye nataka nimpongeze tu hata kwa maneno dogo. Nani huyu nani? Naomba uje dogo wangu. Hebu mpe Yesu makofi, hebu panda hapa.
Piga makofi kwa ake Oklo. Oklo.
Nimeingia hapa, nimeona huyu dogo mtumishi wa Mungu. Nimeona udogo ana kitu, kuna watu wanacheza, lakini kuna kitu cha tofauti nimekiona kwa huyu mdogo wangu.
Wanacheza.
Nina nyimbo zaidi ya 40 ziko kwenye mashine.
40.
Sasa mimi huyu nitamnyang'anya.
Unamchukua unampeleka. Unamlipa shilingi ngapi?
Sasa kumlipa shingapi? Unajua kuna vitu ambavyo viko ndani ya Yesu havionekani.
Havionekani.
Hivi vitu sio, msijifanye kama muangaliaji WCB. Msijifanye kama muangaliwaji akina Harmonize. Lakini naona huyu ana kitu kikubwa hata kuliko wao.
Ana vitu vikubwa Jackson, makofi na vigelegele.
Na tuna uwezo wa kutengeneza, namshukuru Mungu, na uwezo wa kutengeneza mziki wowote ninaotaka.
Haleluya.
Nafanya mziki wowote ninaopenda. Yaani nikipenda mziki natengeneza mwenyewe. Samani sana chifu nani, nilifanyaga hivyo kwa sababu waliniuziki sana maproducer.
Piga makofi kwa Chifu Elia.
Yaani sasa hivi hamnisumbui. Nafanya mziki ninaupenda. Nikipenda mziki nafanya, na tena haichukui muda, nikipenda leo nashangaa kesho umetoka. Nakupongeza sana mdogo wangu. Una kitu kikubwa. Biblia inasema hivi, duniani mnayo dhiki, mkikosa watu wa kuwapa moyo, jipe moyo wenyewe.
Amen.
Una kitu kikubwa sana. Natamani ningeweza kufanya, lakini acha hicho kipawa chako kwenye kazi zangu, utaonekana mara nyingi sana.
Kikuinue. Wapi makofi mengi na vigelegele jamani? Wapi makofi mengi na
Kubariki sana. Na kuna mapinduzi yanakuja kwenye mziki kwa sababu Mungu ameshatufundisha sasa, tuko madirector, tuna uwezo wa kufanya chochote tunachotaka. Tofauti na zamani tulikuwa tunategemea watu ili tuweze kufanya kile ambacho tunatamani kufanya. Tutaendelea kuwasiliana na hawa ndo watu ambao tumejifunzaga kwao. Lakini sasa hivi Mungu ameamua kutufundisha wenyewe tutengeneze kile tunachokisikia kufanya. Tuliitwa wabishi, wakorofi kwa sababu kuna vitu maproducer mlikuwa mnashindwa kuvifanya tunavyotamani mtufanyie. Lakini Mungu ameamua kutufundisha sasa. Tutakuwa tunafanya wenyewe. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huyu kijana.
Kwa hiyo unasemaje?
Ingawa naheshimu sana maproducer, kuna mahali wametutoa.
Amen kabisa.
Wakati hatujui chochote, mlitusaidia, mlitufanya na tunajifunza vingi kutoka kwenu. Lakini kiukweli mimi nipende kupeleka hii message kwa maproducer. Jeuri na kiburi wanachokifanya kinafikia kikomo. Mungu amechukiza hiki kitu. Sikuwahi kuongea hiki kitu popote kwa sababu nilikuwa bado sijavuka mto. Nipende kuambia maproducer na madirector waache dharau. Waache dharau. Wamechangia kuua vipawa vingi sana. Haiwezekani.
Na Chief Elia na kwaya hiyo, nyimbo hiyo imeenda mbali. Kwaya kimbia hapa na tuimbe ile yapo majina makubwa. Wakati wanaimba kwaya, tutakuwa tukimaliza tukisema hatuna la ziada kwa wale wote waliohudhuria siku ya leo, tukisema Mungu wa mbinguni anayebariki watu aweze kuwabariki. Wakati kwaya yetu inamaliza, niombe watu wote tusimame tufunge kwa maombi, na wale wote waliokuja kwenye tamasha na uzinduzi siku ya leo.
Twende. Twende.
Tunasema hatuna la ziada hapo.
Sikia saundi. Sukuma juu. We. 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 Washa.
Utakwenda kubarikiwa na nyimbo hizo.
Washa.
Kisongwa songwa na ulimwengu na dunia,
Mwambie tena.
liite jina la Yesu. Kisongwa songwa na majaribu ya ulimwengu, muite Yesu. Kisongwa songwa na majaribu ya ulimwengu, muite nani? Muite Yesu, muite Yesu mama, muite Yesu, muite Yesu anaweza.
Hey.
Hakuna aliyelitia jina hilo, hakuna aliyepaza sauti kwa ajili ya jina, hakuna aliyepiga kelele kwa jina hilo, hakuna aliyepaza sauti kwa jina hilo. Kisongwa songwa na ulimwengu na dunia,
Yes.
liite jina la Yesu. Kisongwa songwa na majaribu ya